Kuna kazi ambazo ukiziona unaweza kusema labda zinasomewa, lakini ndugu zetu hapa ambao wanaongoza magari haya katika mataa haya ya Bamaga wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba magari hayakai kwenye msongamano hata kidogo, licha ya ujenzi huu, upanuzi wa barabara ya Bagamoyo Road. Sasa kikubwa ambacho nakiona hapa ni kupenda kazi yako, kujituma na kuheshimu majukumu yako ambayo unayafanya. Ndicho ambacho kinafanyika hapa kuhakikisha kwamba shughuli inakwenda na inamalizika kwa wakati. Karibu sana katika uchambuzi wetu wa magazeti. Mimi ni Hamisi Holela, nitakupeleka basi kwenye kijiwe changu leo tuweze kuzungumza. Nitakuwa na swaiba wangu Hussein kuweza kuchambua magazeti yetu ya leo. Karibu sana. Ikiwa ni Februari ya 27, 2020, siku njema kabisa, Alhamisi, TBT Throwback Thursday. Karibu sana ni kuonyeshe kile ambacho leo kimejiri katika magazeti yetu leo. Kirusi corona kilivyotibua biashara Kariakoo ndio kichwa cha habari ambacho kimebeba katika kurasa za Mwananchi. Finland yaja na staili tofauti utawala bora. Kabudi naye aihakikishia dunia uchaguzi huru na wa haki. Bana, ndivyo hivyo, lakini juu hapa Sugu atamba kutetea ubunge licha ya kupoteza madiwani 11. Wanandoa wa China walivyohenyeka saa 72 mahabusu. Habari picha ameandika kwa Resma. Namuonesha hapa muumini wa kanisa Katoliki akipakwa majivu katika paji la uso wake, kumaanisha alikuwa ni Jumatano ya majivu hiyo. Email aivulia kofia Gwambina. Hii ni mechi ya Yanga dhidi ya Gwambina, kombe la shirikisho. Michezo huku katika gazeti hili la Mwananchi. Tunasonga mbele na gazeti jingine, na hapa niko na swaiba wangu, basi tunaendelea kuchambua magazeti kwa kuendelea kuwapitia. Nipashe Mwanga wa Jamii Februari 27 linasemaje? Sugu asimulia kuteta kwa simu na Bashiru, asema hatishwi madiwani 11 kutimkia CCM, atamba bado ana mtaji wa kura 250,000 uchaguzi Oktoba. Endelea ukurasa wa pili. Jumatano ya majivu, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akipakwa majivu na paroko wa kanisa la Katoliki la Mtakatifu Petro parokia ya Oyster Bay, Padre Dr. Alista Makubi. Haya, akiwa na Mama Janet Magufuli hapo. Wachina waliomhonga bosi wa TRA wapigwa faini ya shilingi milioni 2. Haya, NEC yaombwa kutoa mwongozo ulinzi wenye ualbino uchaguzi. Ndivyo hivyo, ugonjwa wa corona waingia Algeria. Balaa hilo. Michezo, Lewandowski amfikia Ronaldo, rekodi UEFA. Penalti ya Kagere yaua shabiki Dar es Salaam. Habari picha hapa ikimuonyesha vile vile kocha mkuu wa Yanga Eymael akimpongeza kiungo wa timu hiyo Haruna Niyonzima kwa kufuta kiatu baada ya kuifungia timu hiyo bao pekee wakati ikishinda 1-0 dhidi ya Gwambina. Niyonzima aibeba Yanga FA, apiga bao la mwaka. Haya ni kurasa za michezo. Bana Uhuru wanasemaje wao? Uhuru katika gazeti lao wameanza kibano kwa wakopeshaji holela. Ya, haya. Ukiona holela hapa basi kidogo lazima ucheke. Kibano kwa wakopeshaji holela chaja, wamo watu binafsi na taasisi zenye riba juu, kandamizi na kushikilia kadi za ATM za watu. Bana, unaenda kukopa, unaacha ATM kadi. Hatari kweli kweli. Sasa ukijaziwa mpunga itakuwaje? Haya, undani wa kumbukizi kwa waenzi mashujaa wa Majimaji leo. Zanzibar kutunga sheria kali udhibiti wa dawa za kulevya. Aueni ya karibia joto kali la Dar es Salaam. Tuzo za Tehama TCRA za mwaka 2000 zimebaki siku 18 kuwasilisha fomu za ushiriki mtandaoni. Yanga yaifuata Simba FA, Azam FC, Kagera Sugar, Alliance ndani. Haya, Griezmann na Tamba bado wana nafasi. Habari picha ni winga wa Yanga Mapinduzi Balama kushoto akidhibitiwa na mchezaji wa Gwambina katika mchezo wa FA. Arsenal United mzigoni Europa. Bana, ndivyo hivyo basi katika kurasa zetu mbalimbali, na hii ni gazeti la michezo Bingwa. Simba yaanza usajili mapema, Niyonzima akumbusha jambo Simba, aipeleka Yanga robo fainali FA. Fury Kumlipa Wilder wasirudiane. Anasema Ali Zingua Wenger mchana Lampard aeleza kilichowaua kwa Bayern. Kikubwa ambacho tunaweza kukiona katika magazeti yetu ya leo ni habari mbalimbali tofauti tofauti, na tukiwa tumeuanza mwezi huu wa Kwaresma, watu wakiwa katika maandalizi ya Kwaresma, na jana ilikuwa ni Jumatano ya Majivu. Mimi nikushukuru sana kwa time yako. Nipo na Hussein Badi swaiba wangu hapa, mimi ni Hamisi Holela, nyuma ya kamera Salum Maganga. Ujenzi unaendelea kama unavyoona, mambo yanaendelea, waelekezaji wapo kuhakikisha kwamba watu wanapata maelekezo sahihi, barabara zinakwenda vizuri na foleni haikufanyi wewe kuchelewa kazini wala kuchelewa nyumbani. Hadi wakati mwingine, bye bye.